Salamu alaikum mtazamaji wa Riyadh Online TV, katika mahojiano yetu mafupi ambayo tutafanya mahojiano na Sheikh Mwaipopo kuhusiana na mhadhara ambao utafanyika siku chache hivi karibuni. Sheikh, tafadhali.
Naam, asante. Asante, nikushukuru mamangu kwa kunipa nafasi kuzungumza tena. Lengo kubwa la kufanya mkutano huu pale Dar es Salaam katika hoteli ya Starlight Hotel iliyoko Mnazi Mmoja siku ya Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Itakuwa ni mwaka huu na mwezi huu wa pili. Kwanza wahubiri watakuwa kuwepo, atakuwepo Dr. Sule ambaye ni bingwa wa historia Afrika Mashariki. Atakuwepo Shekhe maarufu kama Bonge Abdul Aziz, atakuwepo msomaji Hamidu na wahubiri wengine, na mimi Shekhe Mwaipopo ndio atakayeongoza mkutano huu. Lengo kubwa mama yangu, tuna miaka karibuni 6 hatujafanya mihadhara wala majadiliano. Jamii ya Kiislamu inabomoka kwa sababu mawaidha kwa Muislamu ndio chakula cha roho. Kama hakuna mawaidha, jamii itabomoka. Lakini je, Waislamu wanafanya majukumu yao? Waislamu hawafanyi majukumu yao ya kuwahubiri watu, kwa sababu Mungu hatowaacha Waislamu. Waislamu tunajidanganya sana ndugu zanguni, Mungu hatotuacha. Mimi nilikuwa Mkristo, na kama nisingehubiriwa na mashehe zama zile, nisingepata neema hii ya Uislamu na kuvaa kanzu na kuacha ndevu na kuwa Muislamu. Nimehubiriwa na mashehe, ndio sababu nikaacha nilikokuwa nikawa Muislamu. Sasa bahati mbaya, watu wengi sana sasa hivi wanaogopa, mtu anaogopa kusema. Leo Zanzibar imekuwa ni nchi ya maasi, badala kuwa ndio nchi au sehemu ya kigezo duniani. Lakini wallahi na hapa Zanzibar imekuwa nchi ya maasi. Watu wanazini usiku kucha, watu wanalewa usiku kucha, watu wanavaa uchi usiku kucha. Sasa hali hii inakwenda kizazi mpaka kizazi kitakuja kurithi ufedhuli huu. Kwa sababu gani? Serikali imeshajitoa, imesema yenyewe haina dini, wenye dini ni sisi. Sasa sisi wenye dini tunao haki na dhamana ya kusimama kuieleza hilo dini nasemaje. Kwa hiyo ndio sababu tumeona bora tuanze tena hii mihadhara debate, ili iweze kuhubiriwa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sehemu ambapo dini haihubiriwi, dada yangu, watu wasitegemee kwamba kutakuwa na amani. Kutakuwa na maafa, kutakuwa na uharibifu, kutakuwa na uhalifu wa kila aina, kutakuwa na uharamia wa kila aina, sababu dini ya Mungu haiko pale. Dini ya Mungu ikihubiriwa, nafsi za wanadamu zinapata hofu ya kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nilikuwa Morogoro, nimekuta Waislamu wanabatizwa. Muislamu anabatizwa, anaambiwa bwana, unakiri Yesu ni Mungu na anabatizwa. Sasa utamlaumu nini Muislamu yule hajui? 100% ukiangalia pale alipokaa waliomzunguka wote sio Waislamu. Hajui Uislamu wake, hajui kitabu chake, hamjui mtume wake. Muislamu ukimuuliza, hebu tueleze Muhammad kweli alikuwa mtume? Anakuambia sina uhakika. Muislamu ukimuuliza hivi Yesu ni Muislamu? Anakuambia inaonekana Yesu ni Mkristo, Muhammad kaleta Uislamu. Yaani inaonekana kwamba, na baya zaidi nataka niwaambie Waislamu leo kweli. Baya kubwa mama yangu, Waislamu hata kuwapeleka watoto kusoma dini hawapeleki. Imeshakuwa kama ni action sasa kwa Waislamu. Eti wameona ni fashion kwa kudanganyana kwamba mtoto akisoma shule akienda akijua kuvaa suti na tai, yule mtoto ndo atapata kazi akijua Kizungu. Yaani ndio mawazo ya Waislamu wengi, na ushahidi ninao brother. Ukiangalia Tanzania bara, mwalimu wa madrasa anafungua madrasa, watoto anawaambia kodi yenu kwa mwezi shilingi 3,000. Shilingi 3,000 tu, ndugu zangu wasikilizaji, mzazi hatoi. Lakini mzazi yule yule mtoto anamsomesha elimu ya kisekula, anamlipia kwa mwaka shilingi milioni 3. Hii shilingi 3,000 ukifanyia toto yake kwa mwaka inakuja shilingi 90,000 na kitu, hata laki haifiki. Tuchukue 100,000, mzazi anaona uchoyo hatoi. Lakini huyu huyu mzazi ukimwambia toa milioni 3 mtoto wako asome school, anazitoa kwa haraka sana, kwa kigezo kwamba mtoto akijua Kizungu, akipata elimu ya kisekula, asipojua dini, huyu atakuwa tajiri, anijengee nyumba, atatununulia magari. Ndio akili ya Waislamu ilipo. Kwa hiyo waua dini ni sisi wenyewe Waislamu. Ndio sababu tumeona ni bora turudi kwenye ulingo, tuwaambie Waislamu wamche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Asante Sheikh. Kwa nini mliamua Waislamu na sio kwa Waislamu kushiriki katika mhadhara huo?
Tumeamua Waislamu na wasiokuwa Waislamu ili tuwahubiri Wakristo. Wasiokuwa Waislamu tumewaalika Wakristo tuwahubiri, ili kama wakibaki katika imani yao tujivue siku ya Kiyama. Mungu anaona kwamba nyinyi wakina Mwaipopo nilikupeni dini ya haki ya Uislamu, nimekutoeni katika ujinga nikakuleta katika kheri ya Uislamu na nuru. Mmeujua Uislamu, wasioujua hamkuwaambia kwamba huku siko huku ndiko. Kwa nini? Kwa sisi tunajivua kuogopa siku ya Kiyama, tuje kuwa mas'uli mbele ya Mwenyezi Mungu. Tuseme kwa mimi ninachowaomba Waislamu wa duniani kote, msidanganywe. Hatuwezi kupata pepo ya Mungu kwa kusali. Qur'ani surati Bakara sura ya 2 Aya 177, Mungu anasema msizani ni wema kunyelekeza nyuso zenu mashariki na magharibi wakati wa kusali, bali wema hasa ni kumwamini Mungu, malaika wake, na mkatoa mnavyovipenda. Tunavyovipenda ni fedha. Kwa mimi nataka niwahamasishe Waislamu. Nambari yangu ya simu mtaiona hapo chini. Popote ulipo Muislamu, usidanganywe. Kinachotakiwa ni sisi watu wa dini kuwa wa kweli, kulinda amana tunaoaminiwa na Waislamu. Kinachotolewa kidogo kikubwa kikafanya shughuli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani nyumba bora kwa Muislamu ni kaburi peke yake. Haya ni matope na ni madongo tu. Itafika wakati tutapita na hivi vyote vitapita, lakini maisha bora na bora kwa Muislamu ni akhera. Kwa hiyo kila Muislamu anayenisikia na kuelewa ninayoyasema achangie mfuko huu, atoe sadaka yake kwa M-Pesa, kwa Tigo Pesa iwapo jina litatoka Saidi Nestori Mwaipopo. Na kama mnataka kuamini, zungukeni Zanzibar mashambani, zungukeni Tanzania bara, nendeni Mwanza, nendeni Arusha, mkaone Waislamu walivyokuwa madhalili kabisa. Misikiti ya kusalia ni shida, umeme misikitini ni sio Dar es Salaam. Usiende wewe dau ukasema eti umeenda kuangalia Waislamu. Usiende Arusha mjini, Mwanza mjini, Tabora, nenda vijijini ukaone Waislamu walivyokuwa vilaza kule. Hapo ndio utawahurumia kwamba hakika Waislamu wanatengenezewa ukilaza wa lazima, sio wanaotaka wao. Kwa mimi niwaombe sana Waislamu, mmepoteza pesa nyingi, mmetupa nyingi, mnakula na kunywa, mnafanya anasa kwa gharama kubwa sana, lakini rudisheni shukrani na kununua pepo ya Mungu kwa sadaka zenu.
Je, kuna mchango wowote ambao unaweza kuchangia wakati utakapoingia katika huo ukumbi?
Hapana, kuingia ni bure mama yangu, kwa sababu ile ni dini na ubiria, watu waingie bure wakae. Tena ni ukumbi mzuri wa kisasa, na kila mmoja atakaa kwenye kiti na kutakuwa na meza na watapewa maji ya kunywa mle kwenye hall ili kuweza kuburudisha kinywa na nafsi, ili maneno ya Mungu yaendelee kuhubiriwa. Atapewa nafasi Mkristo ajieleze, atapewa nafasi Muislamu ajieleze. Maswali yataulizwa Muislamu, maswali yataulizwa Mkristo. Sasa suala la kusilimu ni yeye mtu mwenyewe, sio lazima mtu asilimu, wala tumlazimishi, na wala Uislamu haulazimishi mtu kwa Muislamu, ni hiari yake, wala hatukanwi mtu, wala kwanza sisi sio wanasiasa, haitukanwi serikali wala haigusi serikali. Watakaoshughulika na serikali na siasa ni watu wa siasa. Sisi tunashughulishwa na ufalme wa Mungu, serikali ni ufalme wa dunia tu. Kwa hiyo sisi tutaheshimu yoyote na tunaheshimu, na ni watu safi kabisa katika kuheshimu mamlaka iliyopo.
Sasa neno lako la mwisho kwa watazamaji wa Riyadh.
Neno langu la mwisho mimi niwahusie tu kwamba Waislamu niwahusie na kuhusia nafsi yao na nafsi yangu ni kumcha Mungu. Na kumcha Mungu niwaambie sio kusali tu. Kusali ni wajibu, ni lazima, lakini kumcha Mungu kuna utaratibu wake. Kwa hiyo peponi watakwenda wacha Mungu, sio wanaosali. Peponi watakwenda wacha Mungu, wacha Mungu ikiwemo na kusali. Sisemi watu wasisali, sala ndiyo mimili ya dini, lakini ili uingie peponi lazima uwe na passport. Passport ndio yale matendo mema tunayosema. Kwa hiyo mimi niwatakie heri kubwa na niwatakie mchana mwema kwa wale walioko Amerika, usiku mwema, na duniani kote, Saudia, Amerika, Omani, niwatakie maisha mazuri tu inshallah. Tufanye kazi ya halali, tuache ujanja ujanja na tufanye ibada kwa lazima.
Na hadi hapa ndio mwisho wa mahojiano yetu haya na Sheikh Mwaipopo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Salha Rashid, na kusihi usikose kufuatilia mwendelezo wa vipindi hivi. Kwa heri.